Brother.
Mimi ni ndugu yenu, mimi ni sehemu ya jamii yenu, lakini na sisi wote tuko katika upande wa ushindi.
I'm part of your family. And we're on the winning team.
Sema amen.
You see, God's told, yeah, let me pull up the text again here.
Hebu nifungue hayo maandiko tena,
Jeremiah 1.
Yeremia sura ya kwanza.
Catch what God is saying to his team member.
Hebu sikia kile ambacho Mungu anaongea na mmoja wa kikundi chake.
He said, before I formed you
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo,
the womb, I knew you.
kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilikujua.
Have you ever just felt lost?
Ushawahi kusikia kama umepotea?
Lost in the sea of humanity?
Ushawahi sikia kama umepotelea katika umati wa watu wengi?
You go outside here and there's thousands of people.
Unapotokelezea pale nje unapata umati wa watu maelfu,
They're pretty much in the same situation that you are.
na wote wako katika hiyo hali wewe ulio ndani yake.
It just seems like everyone's fighting against everyone else.
Inaonekana ni kama kila mtu anapigania nafasi yake.
I've spent some time in crying. I've spent time in crying
Nilichukua muda nikilia,
over the situation that you find yourself in.
nikilia kwa sababu ya ile hali nyinyi mnajipata ndani yake.
You see, we're very close to losing a whole generation to God.
Na ni kwa sababu kuna uwezekano wa kupoteza kizazi chote kisipatikane kwa Mungu.
You see, there's such a push in your country for education. Is that right?
Kuna msukumo mkubwa sana kila mtu aweze kupokea masomo hapa nchini yetu.
Testimony. So it's my observation from being here 6 times.
Na mimi kuangalia mtazamo wangu nikiwa hapa miaka sita, mara sita ambao nimekuja,
So you have God at the very top, right? Very top.
umesoma ukaenda mpaka kiwango cha juu,
But right underneath that is education.
lakini chini ya hiyo ni masomo.
Because you understand it, without the education, there's no jobs.
Maana pasipo masomo hakuna kazi.
And that's the only way that you are perceiving that you can get out of poverty.
Na tumeonyeshwa ya kwamba kupitia masomo hiyo tu ndiyo njia ya kututoa katika ufukara.
So here you have all these wonderful mothers and fathers,
Kwa hivyo tuko hapa na hawa wababa na wamama wa kupendeza,
and they work and they work and they work to get you
na wanafanya kazi wakitafuta fedha
school fees and school uniforms.
ili waweze kuwanunulia sare ya shule, kulipa karo ya shule.
And they work hard and very, very hard
Wanafanya kazi kwa bidii
to get you the education
wakupatie elimu,
with the hope that you'll be able to get a good job and a good CV,
wakiwa na matumaini ya kwamba utaweza kufanya vizuri, upite mtihani, uwe na CV nzuri ya kutafuta kazi
and you'll land a job that will get you some money
na uweze kupata kazi itakayokupatia pesa nzuri
and lift you out of this cave of poverty and desperation.
na ikutoe katika hii hali ya kuzimia na hii hali ya ufukara.
But the reality is,
Lakini uwazi na ukweli ni huu.
what's the real story here?
Hadithi iliyo ya kweli ni gani?
They work and they work, their parents work and work and work to get you to school.
Wazazi wanafanya kazi ili waweze kuwaelimisha watoto.
And you work really hard.
Nawe kwa shule unatia bidii
And you get that CV.
na upate hiyo CV mzuri,
And you go out and start looking for a job.
alafu uondoke uende uanze kutafuta kazi.
And you know what I'm saying.
Na unajua ninasema nini?
There's no jobs.
Hakuna kazi.
There's almost really no hope for a job.
Na hakuna matumaini, kama hakuna matumaini.
Right over here with this baseball cap is one of my sons that I love.
Hapa tu tuko na huyu kijana wangu ambaye anaitwa Victor, na wako hapa wote watatu leo.
There's three of them. That's Victor.
Huyo ni Victor.
And so all three of my sons that are here today, they were born and raised in the slum.
Hawa wote watatu wote wamezaliwa hapa Kibera.
And the first or second day on my first time to come to Kibera, they came up to me
Na siku ya kwanza ama ya pili wakati nilikuja Kibera, wote watatu walinijia
and they said,
wakaniambia, "Dad,
Victor said, "Can I call you Dad?
Victor akamuomba awe anamuita baba.
Can I call you my father?
Anaweza kumuita baba kwa sababu hajawahi kuwa na baba.
Because I've never had one. I don't know what a dad is."
Mimi sijui baba ni nini.
And so he met up with a couple missionaries.
Na akakutana na vijana watu ambao walikuwa hapa wa missionary,
And the missionaries asked Victor,
na wale wa missionary wakamuuliza Victor,
"Victor, we know that you want to get out of this poverty situation. What would you like to do if you could do something?
Victor, tunajua unataka kuondokea umaskini huu. Tunaweza kusaidia na nini ili ufanye?
If you could change your situation, what would you do?"
Ili ubadilishe hali yako unaweza fanya nini?
And Victor said, "I would like to go to computer school."
Victor akasema ningependa niingie shule ya tarakilishi.
And so a couple of missionaries gave him enough money to start school.
Na wale wa missionary wakampatia pesa ya kuanza shule.
And about 2 weeks into the computer school,
Na wiki mbili akiwa kwa shule ya tarakilishi, Victor akampiga simu akimwambia,
Victor calls me all across the world. And he said, "Dad, I'm sad."
Dad, mimi ninahuzunika.
And I said, "Why are you sad? You've been wanting to go to school. Here's your chance. It's what you want to get into, computers. Why are you sad?"
Mbona unahuzunika na hitaji lako limepatikana?
And he said, "Dad, there's 200 people in my class, and I'm the only one without a computer.
Akaniambia mimi kwa darasa langu tuko watu kama 200 na ni mimi peke yangu sina laptop
And it's a computer class."
na tunasoma kompyuta.
So I bought him a computer and a modem.
Na nikamnunulia kompyuta na modem.
Then the next time, next year when I came over, he said to me, "Dad,
Na nilipokuja mwaka ujao nikaja akaniambia, Dad,
I'm sorry, but the computer was stolen."
mimi pole ole wangu, lakini ile tarakilishi ilishaibiwa.
Welcome to Africa. So I think I've lost like 3 computers to my sons.
Sasa amepoteza kompyuta kama tatu kupitia hao wanawe.
I got him a phone, and he was on the public transportation, and he gives me a call later and says, "Dad, I lost my phone." I said, "What do you mean?"
Nikamnunulia simu pia ikaibiwa.
I said, "What do you mean you lost it?" He goes, "They bumped me, and they grabbed my phone, and they took off with it."
Akaniambia walichukua simu yangu na wakaenda nayo.
So he goes to school. I've been putting him through school, and he's actually completed.
So akaenda shule na nimeweza kumlipia mpaka akamaliza.
And I told him, I said, I know I come from a different company, but don't look at me like I'm the Bank of America, because I'm not there.
Nikamwambia sasa umeweza kusoma, usiwe unaniangalia tu kama mimi ndio benki yako.
You see, where I come from, I'm in the place that you are.
Unajua, anasema hivi, kule wanaishi Amerikani, hata excuse me, kule wanaishi Amerikani kiwango chake ni kama hiki cha Kibera huko Amerika.
But I said, yeah. So I said, get out there and start looking for a job, please.
So akamwambia toka uende uanze kutafuta kazi.
And so he calls me one day.
Na akanipigia simu siku moja
And he says, "Dad, I got a job at Java."
akaniambia nimepata kazi pale Java.
You know, the restaurant. He said, "I got a job at Java, but I need $150."
Nimepata kazi kule Java, lakini nahitaji 15,000 ya Kenya.
And I said, "What do you mean $150?"
Nikamuuliza hiyo nayo ni ya nini 15,000?
He goes, "That's what the guy that's interviewing me wants.
Akaniambia wale wa jamaa wamenifanyia interview ndio wanataka niwahonge ili wanipe kazi.
To put in." He wants $150 to put in his pocket.
Wanahitaji 15,000 niwahonge ili wanipe hiyo kazi.
And here is hopes and his dreams, and here are the possibilities of here's somebody that's put him through college and gotten him, I'm sorry, and got him a laptop, etc. And here's his chance.
Na sasa unaona huyu ni kijana ambaye ametia bidii kwa masomo, pesa imepatikana, amesoma, amenunuliwa tarakilishi na nafasi sasa ya kujimudu imepatikana.
His hope and his dream was right in front of him.
Matumaini yake na ndoto yake anaiona kwa uso mbele yake.
And the person that was deceitful
Lakini yule mtu ambaye alikuwa ni muongo
wanted a bribe.
Alitaka hongo ya 15,000 ya Kenya.
of $150. Remember this story, Victor? He called me.
Akanipigia simu akaniambia,
And I talked to him.
na nikamzungumzia,
And I said, well, Victor, you have a choice.
nikamwambia Victor, uko na uamuzi wa kufanya.
You can give in to this sick part of this society that every job is bought.
Aidha utajiunga na hiyo kikundi ya wale ambao wanahongana na kuhongwa.
It's not based on how well you do the job
Si kwa na haimaanishi wewe ni mtaalamu wa kufanya hiyo kazi ama wewe sio mtaalamu,
or what you went to school for.
ama sio kwa sababu ya kile kilikupeleka shuleni.
It's dependent on if there's enough money in your pocket to bribe the guy.
Inategemea kama uko na pesa ya kutosha ya kuhongana ili upate kazi.
It's infuriating.
Kwa hivyo wewe utaamua.
It's insulting.
Na hiyo ni jambo ambalo ni kama linakutusi mtu kwa uso.
I was here for the first time 6 years ago,
Miaka 6 iliyopita mara yangu ya kwanza
and I wanted to go from where I was to Yaya, I guess it is, Yaya.
nilikuwa nataka nitoke mahali nilikuwa hapa Kibra niende mpaka Yaya.
And there was two taxis outside my apartment.
Na palikuwa na taksi hapo mbele yangu, hapo kwa mbele ya nyumba yangu.
And I didn't feel like walking.
Na sikusikia kama nataka kutembea kwenda Yaya.
So I went to the one taxi driver and I said, how much does it cost for me to go to Yaya?
Nikamuuliza kutoka hapa niko kwenda Yaya itanigharimu pesa ngapi?
And I don't remember exactly where I was, but the taxi driver said $3.
Akaniambia nitakulipisha 300.
And I said, oh, hold off for 1 minute.
Nikamuuliza hebu ngoja tu kwa dakika moja.
And I walked 10 feet to the next taxi cab.
Nikaenda kwa huyo mwingine.
And I said, what's it going to cost to go to Yaya?
Nikamuuliza kwenda Yaya itanigharimu pesa ngapi?
Oh, $8, and that's a buy.
Akaniambia shilingi 800.
I said, what?
Nikashindwa,
What's wrong with you?
ni nini mbaya na wewe?
Hold on.
Nikamwambia sasa ngoja.
And I went back to the guy that was going to give me a ride for 3.
Nikarudi kwa yule ambaye alinilipisha 300.
And I said, I'll take your ride.
Nikamwambia sasa nipeleke.
And then I said, hold off.
Lakini nikamwambia ngoja.
And I went back to the other taxi driver that wanted $8.
Nikamwambia yule mwingine. Nikamwambia yule alinilipisha 800.
And I said, you deceitful man.
Nikamwambia wewe ni mdanganyifu.
And you probably are saying that you're a Christian and you're being deceitful and dishonest.
Na labda wewe unasema wewe ni Mkristo lakini wewe ni muongo na mtapeli.
I wasn't from here. You didn't know me.
Hakunijua.
I said, shame on you.
Akaniambia shonoka.
Shame on you that you're allowing that and ripping people off.
Nikamwambia shonoka kwa sababu unataka kuibia watu.
Oh, I was angry. So getting back to Victor, I forgot about him.
So nikarudi kwa Victor.
I said, Victor, you have a decision to make.
Nikamwambia sasa wewe una uamuzi wa kufanya.
You can either go with that corrupt system and keep it propagating it,
Aidha uingie kwa hiyo upande wa kuwa mtapeli na muongo na ujiunge na wao,
or you can make a righteous stand
ama utafanya uamuzi wa busara na wa haki
and tell them, say, that's dishonest,
na umwambie hiyo si haki na sio nzuri, na mimi na umwambie huyo mtu haufai kupewa hiyo hongo ya 15,000.
it's not right, and you don't deserve that $150. And you know what this handsome young man did?
Na unajua kijana alifanya nini?
He did the right thing.
Alifanya ya ile ambayo inafaa.
And I'm super proud of him.
Na ni mimi ninamfurahia.
I've got another young man here in the front.
Niko na mwingine hapa mbele
His name is Gabby.
anaitwa Gabriel Gabi.
Gabby was also born and raised in the Kibera.
Alizaliwa hapa Kibera.
He was one of the three men that came to me and said, can I call you Dad?
Pia ni mmoja wale walinijia wakaniomba nimjue dad, na hata sasa bado ananiita dad.
He still calls me Dad. And so he went to school, he went to college.
Pia naye alienda katika chuo
And what happened is that he is in community development.
na yeye amefanya ile course ya community development.
Sorry. So he works with companies and individuals and tries to bring people together.
So anafanya kazi na makampuni na watu kujaribu kuwaleta pamoja.
He ties in people and he ties in companies.
Excuse me, please, could you help?
I love your baby, but Pentecostal there.
Sorry.
That's okay. So Gabby also has gone to school in community development.
So hata yeye amefanya kazi na masomo ya community development,
And he's been able to connect companies to places, and he works right in the Kibera here.
na yeye anafanyia kazi hapa Kibera kuwaunganisha watu na makampuni.
And so I've asked him to make it quick, 5 minutes. He's going to share about how the Lord has helped him and what he's involved with.
Na nitamuomba azungumze tu kwa kifupi, atuambie vile anavyofanya kazi.
Gabby?
Amen. What you do.
Amen.
Amen.
Okay. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God again. My name is Gabriel Orasa Mwangi,
Anaitwa Gabriel Arasa Mwangi.
born and raised here in Kibera.
Amezaliwa na amelelewa hapa Kibera.
My urge is
Shauku langu ni
to continue serving the Lord.
kuendelea kumtumikia Bwana.
One of the reasons that we are here today
Sababu moja tuko hapa leo ni tukubali
is to accept the change that it's inside us.
mabadiliko kutoka ndani, mabadiliko ndani yetu.
I have a few chapters that I can share before I say my story.
Ninaweza kuambia mambo kama machache kabla niwaambie story yangu.
Anybody here has a Bible?
Yes.
Yes, Psalms 127 verse 4.
Zaburi 127 mstari wa 4.
Oh.
You want this?
Kuna mtu amepata?
Zaburi 127 na mstari wa 4.
Kindly read.
Tusomee.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Okay.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndio walivyo wana wa ujanani.
Okay.
As arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth.
Continue.
5. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Happy is the.